Kutoka hapa uwanja wa KMC nipo na jina langu ni Teddy Tino na kwenda kuzungumza na Yona Amos. Huyu ni mchezaji wa Pamba Jiji, waendelea na maandalizi kuelekea mechi yao dhidi ya Young Africans. Kwa ni mechi ya ligi kuu ya Tanzania Bara na inakuwa ni mechi ya mzunguko wa 7. Mambo vipi?
Fresh vipi?
Salama, uko vizuri?
Kama kawa.
Dar es Salaam unaionaje?
Iko poa. Yeah.
Ukiwa Dar es Salaam na Pamba, utofauti wa hali ya hewa unakuwa unaonaje?
Salamu na Pamba au Mwanza na iko fresh.
Mwanza na Mwanza ndio.
Tofauti ni joto kidogo. Haitofautiani sana kihivyo, lakini fresh, mazingira tushazoea, hali ya hewa tushaikopi, iko poa.
Mpo ligi kuu sasa, huu ni tunaweza kusema ni msimu wa kwanza ama mmerejea sasa ligi kuu ya Tanzania Bara. Michezo 6, wanapamba hawajashangilia bado. Unadhani ni shida nini kwenu nyinyi wachezaji? Kitu gani ambacho kimekuwa kigeni kwenu ama ni kitu gani ambacho kimekuwa tofauti?
Hakuna kigeni wala hakuna kitu cha ajabu, ni mpira. Haya matokeo yanatokeaga tu. Niseme ni kipindi cha muda mfupi tu. Watashangilia sana tu mpaka watachoka wenyewe. Ni muda tu, kila kitu kinaenda na time. Tumekosa ushindi, Mwenyezi Mungu ipo siku atatujalia nasi tutapata ushindi na tutaendelea kushinda.
Watu wanashtuka mechi ya 6 hii.
Ya, ndo mpira, wasishtuke, mpira ndo uko hivyo.
Hii haiwashushi pia nyinyi wachezaji pia chini kujiona kwamba kila siku mnapoteza, mnasare na ushindi hamjapata? Naamini kila mchezaji anatamani kushangilia na kuona timu yake ikishinda.
Haitushushi, kikubwa tunajengana kiakili tu. Ni kipindi cha muda mchache tu. Itatokea na sisi tutaanza kushinda, basi Mungu atajalia.
Tunaweza kusema timu ni ngeni kwenye ligi lakini wachezaji sio wageni.
Ugeni sio tatizo. Kwanza sio ugeni, wachezaji ni wale wale. Sisi wachezaji wa Kitanzania ni wale wale, tunatoka hapa tunaenda hapa. Ya, tunajuana tu. Kwa hiyo ni upepo tu mbaya unatupitia na imani itakaa sawa tu. Tutapata ushindi hivyo.
Na mtakuwa sawa bila shaka.
Na tutakuwa sawa bila tatizo.
Katika mechi hizi 6 ambazo mmecheza, mechi gani ambayo mlikuwa mna uhakika wa ushindi 100% lakini mambo yakaenda tofauti na mlivyokuwa mkitarajia?
Unapoenda kucheza mechi kwanza unakuwa huna uhakika. Unakwenda kupambana, baada ya dakika 90 ndio matokeo yanaamua. Lakini unavyoenda kucheza mechi, hakuna mechi yetu unasema eti na uhakika naenda kushinda, hakuna.
Wakati mechi inaendelea, kuna hali unakuwa unaiona unasema hii mechi hii ya kwetu tunaiweza.
Mechi haiishi mpaka iishe. Mechi kishaisha ndo unajua mimi nimeshinda au nimedraw au nimefungwa. Kwa hiyo unavyoenda kucheza mechi hakuna kwamba eti mimi naenda kupoteza au mimi naenda kushinda. Dakika 90 zikishaisha basi tunakuwa umejua kama umefungwa au umesare au umedraw. Hivyo.
Mechi ambayo inafuata mnakwenda kucheza na Yanga. Kwako wewe, hebu jizungumzie wewe, unadhani inakwenda kuwa mechi ya namna gani kwako?
Cha kwanza mechi inakuwa ni nzuri, sisi tunawaheshimu Yanga. Hivyo tunaenda kucheza kama mwalimu anavyotaka na mifumo yake, basi dakika 90 zitasema.
Itakuwa ni mechi ya namna gani? Mko ugenini pia, ukitazama na maandalizi ambavyo yanakwenda, mnajiona mnaweza mkapata matokeo mazuri kama ambavyo wanapamba wanatamani kuona na kushangilia.
Yote yanawezekana, chini ya jua yote yanawezekana, na mpira kila kitu kinawezekana. Kama mmejipanga, mmejiandaa, kila kitu kinawezekana. Yeah.
Katika mechi hii mnakwenda kukutana na timu ambayo tunasema iko vizuri na wamepata matokeo mazuri kwenye mechi zao ambazo wamecheza zote, hamna mechi ambayo wamepoteza hata moja, nikimaanisha wamepata ushindi katika mechi zote ambazo wamezicheza. Kwenu inakuwa ugumu ama wepesi wa namna gani kwenda kucheza na timu ya namna hii?
Mechi ni ngumu, hakuna mechi nyepesi. Kila mechi ni ngumu, unayekwenda kukutana na mpinzani wako ni mechi ngumu. Sisi tutafuata maelekezo ya mwalimu, tutawaheshimu kwa sababu ni timu kubwa, ni timu kongwe Tanzania, na wamefanya vizuri, wameanza vizuri niseme kwenye ligi. Kwa hiyo tutaenda kama tukiwaheshimu, lakini dakika 90 ndio zitasema.
Matamanio yako binafsi ni yapi katika mechi hii?
Matamanio mimi timu nzima kupata matokeo, kuperform ndio matamanio makubwa na ya Pamba Jiji. Hivyo tu.
Sapoti nje ya mashabiki unaionaje? Hali iko kama ambavyo mlikuwa mnatarajia ama imekuwa zaidi ama kutokuwa na ushindi kumewashusha chini na wenyewe?
Niseme support inakuja na matokeo, lakini pia huwa tunajaribu kuwaomba masapota wetu wasichoke, kwa sababu ni mpira unavyokuwa. Kuna wakati mnaweza mkawa na matokeo mabaya Nao pia wakakate tamaa, lakini pia mashabiki zetu tunawashukuru, wanaendelea kutusapoti kwa namna wanavyoweza. Hivyo.
Bwana, mimi nikushukuru sana, kila la heri.
Asante sana.